Hii kwa picha ipi, ukailinganisha na picha iliyoko ndani ya jamii yako, hapo ndio utaelewa kwamba kweli tatizo sio la dini, bali tatizo ni la wanadini. Tunaingia katika pointi ya saba, ni uharaka. Swala la uharaka ni swala muhimu sana na linahimizwa watu wafikie mabadiliko mapema iwezekanavyo, ingawa sio vizuri kwa uharaka anaokimbilia mtu akaufanya kiasi ambacho kwamba hata kiwango cha huduma anazozitoa kisiridhishe. Hapa atakuwa kagonga ukuta. Maana lengo la wenye elimu ya uendeshaji, watu wa management, lengo lao kuhimiza watu kufikia mabadiliko mapema iwezekanayo au kufikia utekelezaji wa majukumu mapema iwezekanayo. Wanachokusudia ni hiki kwamba lau tutafikia utekelezaji wa majukumu yetu mapema iwezekanayo, tutakuwa tumeshafaidi kuutumia muda. Kumbe majukumu mawili matatu twaweza tukayatekeleza katika muda tulioupangia jukumu moja. Na kuna madrasa fulani ya kiidara, wale wenyewe walikuja na sera ya time for action. Hawa wamefanya utafiti na wakakuta kwamba ipo haja kumbe watu kutumia muda vizuri, maana watu wakitumia muda vizuri waweza wakajikuta wamefaidika na muda walionao, wakapiga ndege wawili watatu wane kwa wakati mmoja. Lakini pazingatiwe kwamba utekelezaji unafanywa kwa ubora, isije ikawa watu waondoa njiani na kujipongeza wamepiga ndege wawili kwa jiwe moja, na hali ya kuwa kiwango cha utekelezaji wa majukumu yao hakiridhishi. Nakumbuka unazingatia pointi niliyoashiria ambayo ni pointi ya viwango iliyotangulia. Nilikuwa nimekueleza swala la kiwango ni swala muhimu sana. Kwa hiyo utapokimbilia hii pointi yetu ya saba, uharakishaji wa kufikia au kuyatenda majukumu yetu, kwamba ni swala la muhimu, hatujakusudia kwamba ufanye au utekeleze majukumu kwa njia iliyokuwa hairidhishi. Hapana, tekeleza majukumu kwa njia zilivyokadiriwa na njia zilivyopangwa, ili kiwango cha utekelezaji wako kifikie kiwango tarajiwa. Maana pasina kufanya hivyo tutajikuta kwamba tutayaendea mabadiliko hata tukafika muda wa makisio ya evaluation ya mabadiliko tulikofikia, tukajikuta tena muda wote tuliokuwa tukifanya hatufanyi jambo lolote la maana lile. Sababu gani? Tulikuwa tukitekeleza majukumu yetu bila kuzingatia viwango, kwa hoja kwamba tunataka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tunaingia katika pointi ya nane. Pointi ya nane nayo ni hatmia. Hatmia ni kwamba uamuzi wa moja kwa moja baada ya kukinai kwamba kuna uharibifu ndani ya jamii au kunahitajika marekebisho fulani ndani ya sekta fulani, watu wakaamua kufa na kupona kwamba ipo haja ya jambo fulani lipate mabadiliko. Hapo baada ya kuamua uamuzi huu, Itakuwa ni chanzo cha kuwasukuma watu katika swala zima la maandalizi, wakajiandaa vya kutosha kielimu, kiala, kiutaratibu wa utendaji, ili wafikie nini? Mabadiliko husika. Maana wameamua kwamba kufa na kupona, ipo haja swala hili hapana budi lifanyike, sio la kuepukana nalo, ipo haja tulifikie. Baada ya wao kufanya hivyo, basi waweza wakakubali kukosa baadhi ya mambo kwa ajili ya swala zima la kuyaendea mabadiliko. Mfano mwingine ambao naweza nikautoa ni ule ule wa maswahaba kwamba waliamua pia na kurejesha katika mifano ya Japani na Korea na nchi zilizowazunguka, ni kwamba waliamua wenyewe baada ya kukubali kwamba ipo haja ya watu kufikia mabadiliko. Kama Korea kuna kipindi fulani baada ya wao kuona kwamba kuna upungufu wa rasilimali madini, wauze na watengeneze vitu kukuza viwanda ili wapate rasilimali, pesa zitazoendesha nchi na kuyafikia mabadiliko tarajiwa. Walivyoona hivyo na wakawa wamekinai na wameamua kwamba hili jambo la sisi kuyapata mabadiliko hapana budi ila tumelifanya. Kitu gani walichokifanya? Walishajiisha kina mama, wakafanya sesa nchi na idadi ngapi ya wanamama. Nikisema wanamama sijakusudia kwamba vijana nao walikuwa hawakuzingatiwa, hapana. Mwanamke yeyote alisajiliwa, na baada ya kusajiliwa wakapewa seminars maalum, wanashajiishwa kila mmoja afuge nywele. Wakafuga nywele, na baada ya kufuga nywele, nywele hizi wakawa wanawanyoa kila baada ya muda. Nywele zinapelekwa viwandani kwa ajili ya kwenda kutengeneza nywele bandia za wigi, zikaenda zikauzwa duniani. Walipata mapato ya fedha zilizokuwa zimewasaidia katika swala la kusomesha watu kwa ajili ya maendeleo ya nchi zao. Kitu gani kilichowasukuma wawashajiishe kina mama swala zima la kukuza nywele, na kina mama waje viwandani wanyolewe nywele hizo? Nywele zinaenda kuwa retreated. Baada ya retreatment ya nywele zenyewe zinapelekwa duniani, zimekuwa packed katika paketi maalumu, zinaenda kuuzwa kwa ajili ya kutengeneza wigi na pato linarudi kwa taifa. Kwa hiyo kazi ya kina mama ilikuwa wao wanakuza nywele, wanafuga nywele, na kazi ya kina mama ya kina baba ilikuwa ni baada ya kwenda kuuzwa nywele hizo, mapato yakirudi nchini, wanayatumia mapato hayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao, kusomesha watu au kununua vifaa maalum kwa ajili ya kukuza viwanda vidogo vidogo nchini na hali kadhalika. Tunaingia katika pointi ya 9 katika sababu ambazo zitapelekea watu kufikia mabadiliko tarajiwa, ni swala la ushindani. Ushindani ni jambo muhimu sana. Inabidi kila taasisi iwe na sera za ushindani. Taasisi isikubali kuwa ipo nyuma kuliko taasisi nyenza. Kila wanahuduma, kila taasisi tofauti nchini ziwe na sera za ushindani. Nikisema sera za ushindani, sijakuelezeni kwamba watu wafanyiane chuki na husda kwa kutizama taasisi mwenza aliyoko jirani aendelea, wewe unaanza kuunda mbinu za kimaksudi kwa ajili ya kuidhoofisha taasisi hiyo. Hapana, sivyo ndivyo nilivyokusudia. Tizama mwenzako amefikia vipi hiyo hali ya maendeleo aliyonayo, unda mbinu, panga mkakati, kwa uchache ufikie hali ile ile aliyonayo au mzidi. Hapo ndio tunapokusukuma wende, sio kwamba wafanyie husda, sio kwamba wafanyie chuki. Hapana, silo ndio tulilokusudia. Na concept nyingine ya ushindani, taasisi fulani au idara fulani nchini haitofikia ubora na ikatangazwa kwamba hii ni idara bora, ila wafanyakazi wa idara husika walikuwa wao wenyewe ndio walioamua kuchukua uamuzi kwamba, yani kila mmoja wafanya kazi wa idara husika wakachukua uamuzi, kila mmoja akachukua uamuzi kwamba swala la mabadiliko nitalianza mimi na mimi ndio mhusika mkuu, lazima utendaji wangu utofautike na utendaji wa wafanyikazi wote wa hapa idarani kwetu, wa hapa taasisini kwetu, kiasi ambacho kwamba atajiandaa vya kutosha akimbilie tuzo la kutangazwa kuwa yeye ndio mfanyakazi bora. Itapofika Mei Mosi, yeye mwaka huu wa 2016 yeye ndiye atangazwe mfanyakazi bora taasisini kwao. Kwa hiyo ikitokeza swala hili la kila mmoja kuwa na raghba na kujishajiisha aifikie hii hali, patakuwa pana ushindani kazini, sio ushindani wa kufanyiana husda na chuki, bali ni ushindani wa kuboresha viwango vya utendaji. Hii itaipelekea taasisi kuwa ina matunda mazuri, maana juhudi za ushindani wa huyu na juhudi za ushindani wa yule ndani ya taasisi moja, kila mmoja ashindana na mwenziwe, yeye ndio atangazwe mfanyakazi bora Mei Mosi 2016. Bila shaka matunda yataonekana ni mazuri na itatokeza tu, tutake hatukutaka, taasisi itatangazwa kuwa ni taasisi bora nchini. Hilo ndio ambalo tulilolikusudia. Tunaingia katika pointi ya 10, ni pointi ya takrima. Hawa wafanyakazi, ipo haja wakuu wa vitengo na ipo haja wakuu wa harakati nzima za mabadiliko, wafanyakazi wanaofanya nao kazi lazima wawashajiishe. Ipo haja washajiishwe ili wapate kuyaendea mbio mabadiliko na wapate kuvikuza vizuri vipaji vyao vya utendaji. Maana si jambo la busara kwamba wewe watenda vizuri kabisa halafu ulinganishwe na waliokuwa sio watendaji bora. Wewe na miadi saa mbili saa mbili, wewe na miadi ya kiwango cha utendaji kile kile kilichohitajika ndio hicho hicho, au pengine ukazidi kiwango kwa siku. Hapo ulipo ulitarajia au ulitarajiwa uzalishe pipi 3, utapojituma kutumia sera za Hilton Mayo wa Time for Action, ukajikuta kwamba kwa siku badala ya pipi 3 wazalisha pipi 4.5. Itakuwaje ulinganishwe na mtu ambaye kwamba hata hizo 3 zilizokadiriwa azalishe pipi 3 kwa siku hakuzikamilisha, kazalisha 2 au 1.5? Itakuwaje mchukuliwe sawa? Kwa hiyo lazima wasimamizi wa vitengo, lazima wasimamizi wa harakati nzima za kuwashajisha watu Kuyaendea mabadiliko lazima wazingatie swala la takrima. Takrima sio lazima mtu apewe pesa, hapana. Takrima sio lazima mtu apewe zawadi akaiona kwamba hii hapa, hapana. Takrima sio lazima mtu atuzwe, bali takrima ni yale maneno mazuri. Mfano, mwaweza mkaamua kwamba akaamua mkuu wa kitengo katika kikao fulani cha wanataasisi wamekaa, akaamua kulitangaza jina la mtu pale kwamba fulani ni mtendaji aliye bora. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashajiisha maswahaba zake. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na kabila fulani, kabila kadhaa zilizosilimu vitongoji vya Madina Town, vitongojini huko mwa Madina Town. Wakaja wakamweleza Mtume, ya Rasulullah, sisi ndio tumeshasilimu na tupo tayari kutoa zaka, lakini sasa tunachelea, twaweza tukakushanya zaka ndivyo sivyo. Tunakuomba utupatie mtu ambaye kwamba atatusaidia swala zima la kukushanya zaka. Nini alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aliwakushanya maswahaba zake, wakajumuika wote pamoja, akawaeleza maswahaba zake, kuna moja, mbili, tatu, tumehitaji tumtoe mtu ambaye kwamba anaenda kukushanya zaka, ambaye kwamba anaenda kusaidia makabila yaliyoko vitongojini mwa Madina Town kwa ajili ya kukushanya zaka. Akawaeleza wana makabila hayo walioko kwenye mjumuiko huo, akawaambia la utiyannakum rajulan aminan, aminini msiamini, nitakupatieni mtu ambaye kwamba ni mwaminifu. Aha, tizama swira, tizama maneno yaliyotumiwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na hawa watu, wamemfuata kwa lengo la kumwomba mtu atayekwenda kuwasaidia zaka, kukushanya zaka, lakini yeye akawaeleza atawapatia mtu ambaye ni mwaminifu. La utiyannakum rajulan aminan, aminini msiamini, nitakupatieni mtu ambaye kwamba ni mwaminifu. Hakusema nitakupatieni mtu ambaye kwamba anaenda kukushanya zaka. Hapana, ni mwaminifu. Bila shaka pamoja na uaminifu wake, Rasuli atawatafutia mtu ambaye kwamba anakidhi haja ya wale, na haja yao ni mtu ambaye anayejua kutafuta zaka. Kwa hiyo amewaongezea na sifa nyingine ya uaminifu. Akawaeleza, akatizama kushoto, akatizama kulia, akatizama, akatizama, akampointi sahaba kwa mbali, ya Aba Ubaida kum. Abu Ubaida akanyanyuka. Abu Ubaida alichofikiria, alifikiria ni kana kwamba anataka kutumwa aende amfuate yule mwaminifu mkusudiwa, hakuja kwenye kikao. Abu Ubaida aliponyanyuka akasimama, akawaeleza Waislamu wote na makabila aliyokuja kumtaka mtu, akawaeleza hadha aminun hadhihi al-umma, huyu ndiye mwaminifu wa umma huu. Unaona namna watu wanakushajishwa. Je, umeelewa kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi siye wa kawaida? Je, umeelewa kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe miongoni mwa viumbe ambao wakiwajali viumbe wenzao kwa kuwashajiisha? Maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hakukanusha wasiokuwa Abu Ubaida kuwa ni waaminifu, bali alitaka kumshajiisha Abu Ubaida aendelee na uaminifu wake. Unaona? Hivyo tunakupatia, chukua sera hizi ukiwa wewe ni mkuu wa kitengo fulani nchini au katika taasisi binafsi, kuwa na sera za kuwashajiisha watu, na yeyote ataitokeza kashajiishwa, katajwa rasmi mbele za watu, asije kuhini baada ya hapo akajiona kwamba yeye ndio kashatangazwa, tena hakuna mbora kuliko yeye, wengine wote akatafuta namna ya kuwadharau. Atakuwa anajiteremsha kiwango cha utendaji, atakuwa anajiteremsha kiwango cha thamani mbele ya wenziwe, bali awe ni mwenye kushukuru kwamba imetokeza kati ya mamia wa watu walioko taasisini, imetokezwa yeye mwenye kutangazwa, bali itambidi amwendee Mola wake kwa kumuomba Mola wake aendelee kumthibitisha katika nafasi hiyo ambayo ametangazwa kuhusu swala la ubora. Hizo ndio sera za kuwashajiisha watu. Utu sio kitu, bali utu ni maneno mazuri. Maana kawaida ya maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Hivyo ukiwa una sera kama hizi, waweza ukawa ni sababu ya kila mfanyakazi aliyoko chini yako atafute namna za kumpiku aliyetangazwa mara hii, akaunda naye mkakati wa mimi nitangazwe mwakani. Mwakani lazima nihakikishe kwamba natangazwa mimi. Aha, utajikuta yule hapo alipo aenda mbio atangazwe mwakani, na yule aenda mbio atangazwe mwakani. Kila mmoja kajishajihisha kwa lengo la kutaka kwenda kutangazwa mwakani, na yule aliyetangazwa mwaka huu akaenda mbio asije kukosa nafasi ya kutangazwa tena kwa mara ya pili. Utajikuta utendaji umekuwa ni mzuri kazini. Tunaingia katika pointi ya 11 katika sababu ambazo ni sababu za kupelekea watu kufikia mabadiliko. Atartibu, structure. Structure ni jambo muhimu sana sana sana. Structure ya taasisi ni muhimu sana. Hapa tupo katika swala zima la kushajiisha jamii yaendee mabadiliko. Hapa tupo katika swala zima la kumshajiisha kila mwanajamii apate mabadiliko yake binafsi. Hapa tupo mbioni katika swala la kuwashajiisha watu wayafikie maendeleo. Haya siyo mawaidha ya kawaida, ingawa umetujua kwamba sisi ni wanadini, na bila shaka popote utaponiona nikipita njiani utaniita ustadh, na katika jamii yetu yeyote ataitwa ustadh ana mtizamo fulani ambao anautizama. Yawezekana hawa wakamtizama katika mtizamo fulani, yawezekana wengine wakamtizama katika mtizamo fulani. Mimi nakueleza kwamba kama ulivyokuwa ukinitambua jana, sio mimi wa sasa hivi. Na kuambia kwamba tulikuwa tupo mimi na wewe chuoni, unaposoma na mimi ninaposoma, kila mmoja anaenda kitivoni kwake. Tukikutana twakutana bwenini, wakati twenda kulala twakutana kule tukienda kula, na ukawa umedhani umenielewa, na kuhakikisha yawezekana hukunielewa vilivyo. Kama kuna salafi ambao kwamba umewahisi kwamba wamekuwa ni mwiba wa maendeleo, nitakueleza yawezekana hukuwaelewa vizuri. Maana naamini popote utaponiona utaniita yule ni salafi. Bali imetokeza hasa kinaga ubaga, watu wakaniambia wazi wazi, wakatangaza kinwa kipana, pengine hata katika vyombo vya habari, pengine kwamba shekhe wa Khartoum. Yawezekana ukawa hukunielewa vizuri nilipokuwa chuoni. Tulipokuwa chuoni pale, tulichotaka kuendea mbio ni watu wathaminiane. Usimuunderestimate mtu. Kwa hiyo bado tunaendelea na gurudumu letu la structure. Structure ya jamii ikiwa ni mbaya, ubaya wa kudharauliana watu na watu, watu hawawezi wakafikia mabadiliko. Watadharauliana watu na watu kivipi? Ni kwamba watu kutoka eneo fulani wakajiona wao ni bora kuliko watu kutoka eneo jingine. Ina maana yeyote aliyekuwa hakutoka eneoni kwao hawezi kufikia maendeleo ya jamii, hawezi kuleta maendeleo katika jamii. No, hizi ni wrong concepts ambazo kwamba zaweza zikapelekea jamii katika swala la kuhujumiana. Mifano ipo hai, hatuombe ijirejee tena. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aepushe jamii nzima ya wanadamu mifano kama hiyo kuja kujirejea tena. Nchi jirani, ukanda wa maziwa makuu, Rwanda, tunajua wazi kipi kilichotokeza Rwanda juzi juzi hapa 1994, 1994, twaelewa wazi kitu gani kilichotokeza Rwanda. Kitu kilichotokeza Rwanda ni kile kitu cha watu kuunderestimate wenzao. Huyu anamuunderestimate yule kwa kuwa ametokea katika kabila fulani, yule anamuunderestimate yule kwa kuwa ametokea eneo fulani. Ikabidi watu waende mbio katika swala la kutaka kujikubalisha, yakatokeza aliyotokeza 94. Aha, na kushajiisha ukiwa umezaliwa baada ya 94 utambue kwamba limetokeza Rwanda hilo. Hapa na kushajiisha ukiwa umezaliwa baada ya 95 tambua yametokeza Rwanda. Tena sio kwa mara ya kwanza yametokeza Rwanda, na kabla hapo miaka ya 70 lilitokeza kama lile lilijirejea Rwanda. Kwa hiyo ondoa sera za kuunderestimate watu. Huu ni ujumbe rasmi kuwaendea wanafunzi walioko duniani wa Tanzania. Huu ni ujumbe rasmi kuendea wanafunzi walioko duniani kutoka nchi moja, wakajikuta wanafunzi zaidi ya watano, wakajikuta wanafunzi zaidi ya wanne wamo nchi moja kwenda kutafuta elimu, na bahati mbaya pengine wakatoka ndani ya maeneo tofauti katika jamii tofauti, wakaanza kudharauliana, huyu anamwandestimate yule na yule anamwandestimate mwenziwe, kwa mujibu wa maeneo walikotoka, kwa mujibu wa jamii walizotoka, kwa mujibu wa itikadi walizonazo za kidini pengine. Nataka kukueleza kwamba huko mlikokwenda kutafuta elimu, lengo ni muende mulete mabadiliko. Mtapotoka huko mlikokwenda kutafuta elimu, mkirudi muinufaishe jamii. Pointi ya kwanza hiyo. Kumbe tambueni kwamba kila mmoja wenu amhitaji mwenziwe. Kumbe tambueni kwamba kidole kimoja hakibanji Chawa. Hivyo sasa inabidi muwe kitu kimoja kwa ajili ya kuja kuleta mabadiliko ya ujenzi nchini, sio kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kuhujumu. Maana nimeashiria katika